Waliokuwa sekretarieti ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wao wamesema kwamba wanaondoka Chadema kwa sababu kuna ubaguzi, kuna udikteta, vikao havikai. Yaani watu tuliowaita kwenye vikao, sio tu vikao vya Februari, tumewaita kwenye vikao ikiwemo vikao vya watiania wa ubunge, na kamati kuu imekuwa ikikaa vikao, imekaa vikao mpaka tarehe 11 na 12 Machi, wakati kamati kuu inatakiwa ikae mara moja kila baada ya miezi mitatu, na hii kipindi cha miezi mitatu tushakaa mara mbili. Wanasema mambo ya uongo. Sasa mimi nataka niseme mambo mawili tu, kwa sababu huu nao ni mkakati wa kututoa kwenye no reforms no election. Kati yao kuna makundi mawili. Kuna kundi la watu miongoni mwao ambao wanatumika moja kwa moja na mfumo, baada ya kushindwa kutumika ndani ya Chadema, sasa wametangaza kujiondoa, wanakwenda chama kingine, waende. Sisi tutaendelea na mapambano mpaka kieleweke. Miongoni mwao vile vile kuna watu wanaosukumwa na upepo, walioaminishwa kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi, na kwa sababu Chadema haitashiriki uchaguzi, kuna chama cha upinzani kitainuliwa na watawala ili kipewe baadhi ya viti vya ubunge, ikipewe na ruzuku. Wao wamepata tamaa, wakifikiri kwamba CCM hao na mfumo unawapenda sana. Nataka niwaambie hadharani, kwa sababu ushawishi huo utakuja mpaka hapa Bukoba. Nataka kuwaambia wakumbuke mwaka 2020 Rais Magufuli aliwaahidi waliokuwa wabunge wa Chadema wahame kutoka Chadema wahamie NCCR Mageuzi, na wakaahidiwa watapewa viti 20. CCM ikawacha kwenye mataa. Sawa nao mchezo ule ule wa Rais Magufuli ameamua kufanya Rais Samia. Sasa miongoni mwao wako wanaopita wakiwadanganya wanachama wa Chadema kwamba wanawaambia kwamba katika huko kuhama kwao hao waliotangulia wameanza tu, lakini wanasema kwamba nyuma yao yuko mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe, na wanasema kwamba anawafuata kwa ajili ya kugombea urais. Sasa mimi huwa kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu, ikitokea jambo lolote huwa napenda kabla sijasema chochote nipate haki ya kusikiliza wahusika. Nataka kuambia Bukoba, niliwasiliana na mwenyekiti Freeman Mbowe, na mwenyekiti Freeman Mbowe akanijibu yeye ameamua kupumzika siasa mwaka huu wa 2025. Hana dhamira ya kugombea ubunge wala udiwani wala uongozi kwenye chama chochote cha siasa. Kwa hii ni kauli ya mwenyekiti. Lakini kwa sababu tayari muda umekwishaisha, nataka nihitimishe tu kwa kuwaomba Watanzania, kwanza tuchangieni kwenye tone tone. Ndugu yangu mmoja pale amesema tone tone. Naomba mshike simu zenu, sitatumia muda mrefu ili kuacha hotuba muda mrefu kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Naomba mshike simu zenu kwa sababu hii kazi ya